Perplexity and trouble, when no one seems to listen to you, or those who listen are hopeless or just don't care, there is someone who listens, cares, and is able to do exceedingly abundantly above what you ask him. Join me, Edwina Ombado, as I bring to you encounters of how God is listening to his people today.
3, 2, 1, 0,
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia jioni ya leo. Na nafikiri tumepesana sana kwa muda mrefu, hatujakuwa kwenye kipindi hiki. Wiki iliyopita nafikiri wenzetu walikuwa wanashughulika. Wiki ile nyingine timu kubwa ilikuwa Mombasa, na tukawa na wenzetu kina Pastor Ndaa, kina Mwalimu Frederick Onyango wazito wa huko Mombasa, na tunawashukuru sana na tunashukuru Mungu kwa niaba yao. Lakini leo tuko studio zetu Nairobi na tunakukaribisha kwenye uchambuzi wa Biblia. Kabla tuanze kipindi chetu, nafikiri nikubali tu nimuite mzee wetu Edwin atufungulie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye kwa haki, jina lako tukufu na takatifu litukuzwe na lihimidiwe. Imekupendeza ya kwamba leo utuite na kutukusanyisha katika jengo na katika ibada jioni hii ya leo, ili ya kwamba sauti yako tukaisikie ukizungumza pamoja nasi. Tusamee dhambi na makosa, tubarikie na uwepo wako tangia mwanzo hadi mwisho. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata tukiamini, amina.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, nafikiri tunaelewa kwamba jioni ya leo bado tunaangazia kitabu cha Zaburi. Na kitabu hiki cha Zaburi nipate kusema tu kwamba kuna mambo mengi mazuri sana, ingawaje watu wengi wamekichukulia kama ni nyimbo tu. Na sasa hivyo basi kuna ujumbe ambao uko katika kitabu hiki. Ukisikiza leo vizuri walimu watakavyokatibu, utakuta kwamba kuna mambo mengi mazuri utakayosoma. Kabla tuanze kipindi chetu, nikubali niwalete walimu. Kwanza nianze na mwalimu aliyetuletea ombi, mwalimu wetu Edwin Okoth. Mwalimu, karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha tukaweze kuandamana sote, haswa tukichunguza mada hii nitasimama.
Amina. Alafu pia tunaye mwalimu ambaye ni mzee wa kanisa kwa kanisa ambalo mimi natoka. Yeye ndio mzee ule wazito wa kanisa. Anaitwa Mwalimu Jones Keter. Mwalimu, karibu.
Asante mpenzi mtazamaji, na kusalamia ujambo, karibu andamana nasi mpaka tamati.
Asante. Tunaye pia mchungaji wetu, Mchungaji Mary Mburu. Mchungaji Mary Mburu ni wa kule inaitwa
Kenyatta University.
kuna jina huwa mnaita nini?
Kusda.
Kusda. Hilo ndio jina natafuta kwenye akili yangu.
Ya Kusda.
Mchungaji wetu wa Kusda pamoja na kanisa la ya Gilead.
Gilead.
Makanisa ambayo ni ya vijana. Vijana ambao walitoka Kusda haswa. Mwalimu, karibu.
Kweli, nashukuru sana kwa nafasi. Naomba kwa rehema za Mungu niweze kupeana salamu za upendo wa Kristo. Na karibu sana mtazamaji wetu tunapozidi katika safari hii ya Zaburi ambayo ni safari ina tumaini kubwa.
Asante. Mtazamaji, mada yetu ya leo ni nitasimama. Kizungu I will arise. Kumbuka kwamba katika maisha yetu ya Ukristo tunaye adui mmoja aitwaye Shetani. Na huyu Shetani mara nyingi unakuta kwamba si lazima aje yeye. Shetani huenda pia akatumia watu. Sasa katika maisha utakuta kuna watu watagandamiza wengine ama kukandamiza wengine. Kuna watu watafanyia watu dhulma. Lakini katika mada yetu ya siku ya leo tutakuta kwamba hata kama mtu atafanyiwa dhulma, tunaye yule ambaye ndio kiongozi, yule ambaye hashindwi na hajawahi shindwa, hana rekodi ya kushindwa, ambaye ni Mungu wetu, na kumaanisha kwamba kumbe wale wanaomtegemea leo walimu watatuelekeza kuonyesha kwamba wao watakuwa washindi, na kwamba kumbe hata ukiumia katika hii dunia kwamba kuna mambo yatakayotendeka baadaye kwamba ambaye yataonyesha kwamba hakika kuishi kwa Mwenyezi Mungu ni faida. Sasa mtazamaji, leo nataka tu tusikize kidogo alafu uone vile maneno yatakapokwenda. Mwalimu wetu Edwin, katika ufunguzi tu tumepewa aya ya Zaburi 12 nafikiri mstari wa 5, tusome mwalimu.
Naam. Ndio.
12:5 inasemaje?
12:5 Zaburi nasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya.
Ndio. Yeye anayefinya.
Maneno mazito.
Maneno ni zito sana. Mwalimu Edwin, tunakuta kwamba katika vitabu vya Zaburi tabia ya Mungu inaonyeshwa, na si tabia tu, hata uwezo wake unaonyeshwa.
Naam.
Na Daudi nafikiri hakupenda dhulma. Ndio maana kila wakati aliponena juu ya dhulma aligusia pia uwezo wa Mungu katika hali ambayo mtu alikuwa anapitia. Sasa pengine utuelekeze tu katika ufunguzi mwalimu. Je, wale watu ambao pengine kwa sasa wako katika hali ya aste aste ambayo pengine si hali ambayo mtu anaweza tamania, tunawapa tumaini lipi? Na nafikiri kitabu ambacho tunakisoma leo cha sema nini?
Mwalimu, pamoja na ndugu mtazamaji, pamoja na mambo ambayo tumezungumza, anayesema kwamba atasimama haswa, nafikiri tunaweza tukajitia katika hiyo hali, pamoja na kwamba mwenye kuzungumza kauli hii ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Ila mwanadamu anayedhulumiwa pia moyoni mwake anaweza akasema kwamba atasimama wakati gani? Wakati Mungu ameingilia katika hali yake, wakati haki aliyoipoteza imepatikana, wakati Mungu hatimaye anamsimamisha, anavyosema Ayubu katika 19:25. Ila fungu ambalo ningependa litumie kama kuweka msingi ni Zaburi 30 mstari wake wa 5. Maana ghadhabu zake ni kidogo kidogo kitambo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huja na furaha. Jambo ambalo mimi ningependa kumwambia ndugu mtazamaji tunapoanza ni ya kwamba katika ulimwengu huu tunamoishi, hakika dhiki ipo. Kawia na alivyosema Kristo kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, ya kwamba duniani kweli mnao dhiki, lakini nyinyi msitie shaka, maana nimekwisha fanya nini?
Ndio.
Kushinda ulimwengu. Hatima yake ni kwamba usiku tunaweza tukalia, lakini asubuhi yake inakuja na kicheko.
Sasa tujue kwamba kuna asubuhi.
Asubuhi aje.
Mchungaji wetu, najua watu asilimia kubwa sana duniani humu wako katika hali fulani ya kifungo ama ya kongwa fulani, slavery fulani, wamesetwa katika hali fulani. Kuna watu wanaishi chini, maisha chini ya $1.
Kweli kabisa.
Najua hata tukiongea juu ya dola inakaa nyingi. Chini ya shilingi 100.
Ila dola leo ni nyingi.
Tuseme hivyo, dola ni nyingi. Unajua shilingi 100 inasukuma wiki na nusu unga ya ugali. Inaweza na kuni unaweza okota.
Unaweza kuwa sapa.
Sasa tunaona kwamba kuna watu wanaishi chini ya viwango hivyo. Kuna watu ambao kuna jamaa mmoja alisema mtoto mmoja kati ya watano duniani ako kwa child labor, anafanya kazi ili pengine wakule ama
Apate riziki.
Kujikimu.
nini. Hata tukitembea mitaa ya Nairobi tunaona kuna hali hiyo. Hii inatuonyesha nini kama Wakristo? Huu wakati ambao tunaishi siku hizi za mwisho, tufikirie vipi tunapoona mambo haya?
Asante mwalimu, napenda niweze kurejelea kweli. Hakika jamii ya siku ya leo kuna hatari kubwa na kuna tatizo.
Kweli.
In fact, Daudi anapoandika kitabu ambacho mwalimu ametanguliza kukisoma katika Zaburi 12, ukienda moja yake inasema ya kwamba Bwana uokoe.
Ndio.
Kiingereza inasema help. Hivyo ina maana ya kwamba kila mtu aliye duniani anahitaji msaada. Hakuna mtu ambaye hahitaji msaada. Siku moja nikawa naongea na kaya ya jamii, familia.
Ndio.
Na every family needs help. Kuna uwezekano unaweza labda fikiri, maana labda wako na gari nzuri, wako na wanaonekana vizuri, wanavaa vitenge zinafanana, unafikiri wako sawa.
Si Probox.
Lakini hata hivyo Nashukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo umetangulia kusema mwalimu. Daudi wakati anapoishi katika kipindi kile kilikuwa kigumu. Hivyo hivyo hata sisi tunaishi wakati mgumu.
Kweli.
Kwa sababu ukirudi pale mwanzo, wakati Adamu na Hawa wamefanya dhambi, wamekosa kumtii. Maandiko husema wakaambiwa kwa jasho utakula, utaishi kwa dhiki. Ina maana ya kwamba kama vile mwalimu alitangulia kusema, ndiyo kuna shida, lakini tumaini letu li wapi? Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 9 na utapata pale mstari ama aya ya 12. Maana Mungu mwenyewe anasema mimi ndiye ninayelipiza kisasi.
Kweli, kweli.
Hii ina maana ya kwamba inatuita sisi wanadamu ya kwamba hatuna nafasi hata moja. Maana haki kamili ama tunasema sifa ya Mungu, prerogative ya ile nini ya Mungu, sifa yake ni yeye analipiza.
Kweli.
Ina maana ya kwamba ninapokosewa si kazi yangu kwenda kujilipizia. Na anasema hata kama tuko katika chini kiasi gani, atasimama. Haijalishi unapita shida namna gani. Haijalishi ugonjwa wako umekuweka chini kwa muda wa miaka ngapi.
Ndio.
Lakini anasema, na unajua si kusimama tu wakati tuko hai ama wakati ambapo ni huu tunaishi. Anasimama hivi karibuni wakati anapokuja kutoa hukumu, mwenye haki atakuwa ameshakuwa wekwa huru.
Amina.
Amina. Mwalimu Keter.
Naam.
Sasa katika mambo tuliyosikia katika kitabu cha Kutoka, Exodus 22 verse 22 inasemaje mwalimu?
22. 22 22. Mwalimu,
Kutoka 22 22.
22:22 inasoma, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima.
Ndio. Fikisha 25.
25. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala kumwandikia faida.
Mwalimu Keter, najua tukisoma mambo haya sisi inatuhusu vipi?
Naam.
Ama unajua sisi ni kanisa.
Kabisa.
Inatuhusu vipi sisi?
Asante mwalimu. Kama kuna jambo ambalo Mungu apendi kabisa machoni pake ni dhuluma, hasa kwa wale ambao tunaita kwa Kiingereza the poor ama the needy, wale ambao wanahitaji, kama ni mayatima.
Wahitaji.
Na unasikia vile amenena katika 22:22 mwalimu, ni maneno mazito.
Ndio.
Mungu amenena mambo mazito. Amesema ukidhulumu wale ambao ni wachanga ama wale ambao hawajiwezi, mimi nitalipiza. Na anasema atasimama tu kama vile tunanena. Na mwalimu, unapoangalia katika dunia karibu milioni 160, ngoja nianze hapo tu mwalimu, nakuja tu kwa kanisa.
Katika kanisa mwalimu. Katika kanisa. Ninaona unaanza kupita nje ya fence uingii. Endelea mwalimu.
Kanisa letu kweli limebarikiwa na linahitaji kufanya kazi. Maanake unapoangalia watoto zaidi ya milioni 160 katika dunia wako na shida ya hata kutopata chakula, kutopata nguo, they are in need. Na mwalimu, unapoangalia pia 9% ya population yetu.
Mwalimu tafadhali tu, muda wetu ni mchache.
Naam, nakuja.
Ningependa uingie kwa point. Sisi kama kanisa tukisikia Mungu amesema hivi, ni vitu gani kama hivyo vinatendeka katika kanisa letu? Number 1. Number 2, sisi kama watu wa kanisa tunastahili kusahihisha vipi?
Asante mwalimu. Unajua tumepewa nafasi ya uongozi, nafasi ya kulinda watu na unapoangalia ni kwamba Mungu katika hiyo responsibility ambayo ametupatia, kwa sababu ya shida na dhuluma ambazo zimekuwa hata kanisani mwalimu, kuna shida, kuna dhuluma, kuna mateso, kuna watu ambao wanadhulumu watu kanisani.
Kweli?
Tunapaswa kuchukua nafasi kama ile ya Kristo, kuonea wale ambao ni mayatima ama wale kuonea wanahitaji, kuonea huruma.
Wahitaji.
Na Yesu akasema katika Mathayo 5 kwamba hao ambao wanaonekana wako in need, they are blessed. Na Mungu tunapoingia katika hali ya, au hatuwezi tukakubali. Unajua mwalimu, itakuwa ni dhambi kama umeona jambo linatendeka ama mwenyewe ama kanisa imesababisha. Kwa mfano, inaweza kuwa inatoka kwa uongozi, inaweza kuwa inatoka hali hata ya familia. Unaona zinateseka, Na wote unaona wanasema sisi ni Wakristo hivi hivi, lakini unapata kuna mateso ambayo yanadhulumu watu mpaka hata kiroho wanakufa moyo.
Kweli.
Yesu na Mungu akasema kwamba anasimama kwa ajili yao. Chenye tunapaswa kufanya kama kanisa ni kwamba lazima tu identify the need. Tunafaa kuwa sensitive kwa needs ya watu ambao wako katika kanisa. Kama ni hitaji ya chakula, mwalimu, tukue kipaumbele katika kusaidia.
Aha.
Kama ni hitaji ya kiroho, kwa mfano watu wamefiwa kanisani.
Mwalimu, hapo unasema kama kuna hitaji la kifedha ama watu hawana chakula.
Naam.
Walimu tu pengine mniambie ni mipango ipi tunaweza fanya tukawa na tukaweza kupata chakula kwa watu. Unajua mara nyingi sisi ni lip service, ni mdomo tunasema na tunahubiri, lakini kutenda.
Mdomo.
Nakuwa.
Sasa unajua lazima pia tukue na
Nafikiri mwalimu hapo ulipo, sio kila tatizo duniani ni la kiroho.
Kweli.
Tukianzia hapo tumeanza vizuri. Kuna matatizo ambayo ni ya kimwili.
Ya kimwili.
Mtu aliye na njaa humwombei ashibe, unampa chakula ale.
Haiwezi.
Ndio unapokuja kwenye Yakobo 3:14 anaanza kusema mwazi ambia mtu ambaye ana baridi, umemwambia nenda kajihisi joto, ambaye ana njaa.
Haiwezekani.
Ni nini tunapaswa kufanya?
Ndio.
Haiwezekani ya kwamba sote tukaweza kulisha ulimwengu, lakini unaweza kuanza kwa jirani yako aliye na njaa pale.
Amina.
Yule mtoto yatima ambaye amelemewa na karo, unaweza ukamchangishia, ukatafuta marafiki zako wawili watatu mkampeleka shuleni. Huyu mjane ambaye kaja kwako akitaja kabisa. Kuna majukumu ya kutekeleza mtu binafsi.
Kweli.
Nichukue mfano wa Tabitha. Tabitha alikuwa anatekeleza majukumu yake kama yeye, wala hakuhitaji msaada wa wengine. Kama walikuwepo hatujafahamishwa. Yule mwanamke mjane hata katika umaskini wake Elija akamwambia, tengeneza ukaoke mkate, lakini wa kwanza unipe mimi. Yakobo 1:27, kama hatutajituma katika kuwasaidia wajane na mayatima katika mahitaji yao, ile tulionayo ni CRE, Christian Religious Education.
Nani ataenda?
Very sad, very sad.
Asiseme sana. Asiweke sana.
Wasema CRE.
CRE.
Hapo umetutukana, hujatuambia poa. Mwalimu pastor wetu.
Yeah. Ndio.
Unajua Daudi kila wakati anasema anamuita Mungu kama amiri jeshi, kama
Ngao.
Yeah.
Sasa tukifikiria hivyo, tukijua Mungu ni huyo mkuu katika tabia zetu, katika hali hiyo ya kudhulumu wengine, tunastahili kufikiria vipi?
Wow.
Swali nzuri.
Unanielewa?
Yes, swali nzuri hilo. Ni kweli Daudi anapomwangalia Mungu akiwa yeye ni amri jeshi mkuu, yeye ndiye anaweza kutawala, na pia anaweza kutuambia ya kwamba njia pekee ya kupata ushindi wetu ni kupitia kwa Mungu.
Kweli. Kweli.
Sasa inapokuja katika picha kamili ya kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu zote, kumbuka amesema mimi ndiye nitakayelipiza.
Kweli.
Ina maana ya kwamba ukimtenda mtu dhihaka, Mungu mwenyewe atakaposimama.
Mtaonana.
Unajua leo tunaongea kuhusu kusimama. Unajua mtu amesimama anaweza pinduka pande zote. Kwa hivyo hujui kofi itatoka upande gani. Lakini hata hivyo si kusema Mungu anataka tuogope, lakini anataka tuhusike katika kuweza kuwasaidia. Na jambo la kwanza ukisoma katika kitabu cha Zaburi hiyo 9 mstari wa 18, anasema ya kwamba wenye haja hawatasahaulika.
Kweli.
Ina maana kama watakuwa miongoni mwetu, ama hata Yesu anasema ya kwamba maskini watakuwa pamoja nanyi.
Daima.
Na makanisa ambayo imeendelea, ikiwamo miongoni mwa makanisa ambao sisi hata tunaabudu. Kanisa ambalo liko sawa lina kitu tunasema iko na kiti ya Msamaria mwema. La msingi ni kwamba katika kiti hii ambayo ni ya Msamaria mwema, kuna watu miongoni mwetu ambao wanahitaji. Ili tuweze kufanya, unajua Mungu anasema hawa watu wenye mahitaji ni boni la jicho lake. Na ina mambo makubwa sana inayolinganisha ya kwamba mambo ya kuwatumikia watu wanaohitaji sijui inahusika aje na mambo ya wokovu wako, lakini ukiangalia hasa katika maandiko na mujibu wa Biblia, kuna uwezekano mkubwa sana hatutakosa mbingu kwa sababu hatukujua kufanya mahubiri. Lakini ujue kuna vile inalinganisha
Kweli.
Mathayo 25 hapo sasa.
zinaenda hapa kwa hapa.
Na ndio maana Yesu anasema mkinitii mtazifuata amri zangu. Na ndio maana unaona leo Yesu akiwa yeye Mungu ndiye amri jeshi mkuu, ambaye kwake wale watu walio na mateso, na ndio maana leo tumekuja na habari njema, anasimama.
Amina.
Yeah.
Najua mwalimu umeleta jambo kubwa hapo. Watu wengi watakosa mbinguni si kwa kutoiba, si kwa kutoua.
Si unajua ni Wakristo wangwana.
Watu wengi watakosa mbinguni kwa kutotenda mema.
Very true. Very true.
Mwalimu hapo ninajaribiwa kabisa.
Hapo ndio shida itakuwa.
Wanajua mema ya kutoa lakini hawatendi.
Mathayo 25, 41, 43, 45. Unapokuja kwa 43 anasema kwamba kadri ambavyo mlimtendea aliye mdogo
Mlivyowatendea.
Kweli.
mlinitendea.
Very true.
Anapokuja 45, kadri ambavyo hamkumtendea vivyo hivyo nami hamkunitendea.
Tendea.
Mwalimu, kusema tu ukweli ni kwamba hukumu msingi wake ni ulichokitenda na imani au karama ya Kristo au kile ambacho haukutenda kwa kupuuza karama hiyo.
Very true.
Mwalimu Keter, mambo mawili.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ambayo pengine utueleze kwamba je, ni lazima Mungu alipize kisasi papo hapo? Pili, pengine pia utueleze sasa juu ya jambo hili mwalimu ameligusia la Zaburi 9, jambo hili la haki kwa wale ambao wanadhulumiwa.
Asante mwalimu. Tunapata habari kutoka Zaburi kwamba wale ambao wanadhulumiwa Mungu anasimama nao na atalipiza kisasi. Sasa mwalimu, unajua shida ni kwamba tunaingia katika hali ya kibinadamu, tukiangalia tunataka tutekelezwe hivi sasa hivi. Kama sasa umenitendea kinyume, sasa nataka hiyo malipo sasa.
Naambia Mungu, hebu pita na huyu mtu.
Malipo ni hapo. Hiyo ndio challenge yenye tuko nayo. Unajua Mungu anaangalia pale mwisho, the destiny, na haki yake itatendeka na itatimika wakati wake. Itakapofika wakati wake, Mungu husimama.
Amina.
Kuna yale ambao analipisa papo hapo, kuna yale ambao anangoja, na tunafaa, yeye mwenyewe anajua, tunafaa tuige ama tuamini na tuweke matumaini yetu kwake kwamba yale ambayo nimedhulumiwa.
Yeye mwenyewe anajua kwa nini.
Kwa mfano Daudi amelia sana akisema kwamba niko na enemies ama niko na maadui wengi na naomba Mungu ulipize kisasi. Lakini unapata pale chini unasikia anasema, unajua si kwa mapenzi yangu lakini mapenzi yako. Unaona anasarenda kwake. Sasa mwalimu anapoangalia pia Mungu akasema kwamba ikiwa tunaishi katika hii dunia, kuna yale mambo ambayo tunatenda unajua ile ya kusudia tu, ya kusudia. Mungu anapatia mtu nafasi ya kuokoka, lakini ikiwa umefika mwisho wako ya kutookoka, sasa yeye mwenyewe hujua.
Pastor, kuna kitu ambacho Zaburi 40:17 inasema, nami ni maskini na muhitaji, Bwana atanitunza, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. Halafu anasema, e Bwana wangu usikawie.
Usikawie, usikawie.
Sasa nilikuwa najiuliza tu nasema, najua kuna mawazo ya mwanadamu. Najua Zaburi, tuseme tu Biblia kwa ujumla, haifichi shida ya watu na haifichi mioyo ya watu ile inavyofikiria.
Hapana.
Inakuwa kwamba anakuwa kwamba Zaburi inaleta wazi ni nini kinatendeka.
Mawazo yao.
Zaburi inaleta wazi shida ambazo tunapitia.
Kweli.
Sasa je, Biblia si kama vitabu vile zingine tunajua hatutaki kutaja, ambayo inaleta uzuri ya mtume tu, unaona. Hii inaleta paka uchafu na hali duni ya mtu.
Kabisa. Kweli.
Sasa pengine tujiulize, Mungu anakusudi gani kutuletea hali kama hizi kwetu sisi ambao tunaishi wakati huu ambao dhuluma ni uniform, ni kawaida, ni sare.
Unajua umeweka vizuri sana. Ni vile tu labda katika ulimwengu wa kisasa and especially wa social media inatudanganya ya kwamba watu wanakaa maisha mazuri. Ukiona akipiga picha unajua huyu mtu ako sawa.
Mapicha tu.
Lakini dhana kamili ni kwamba Daudi anasema katika kitabu hicho 40 mstari wa 17 ya kwamba mimi ni maskini na muhitaji.
Na unajua inaleta picha kamili ya kwamba hata sisi tunapoongea mambo ya watu ambao wamedhulumiwa, hatuongei tu kwa physical ile dhuluma ya kufanywa ki mtu hivi, lakini hata sisi wenyewe tulidhulumiwa na shetani mwenyewe ambaye ni mshtaki wetu.
Kweli. Kweli.
Na ndio Paulo anaweka hii dhana kamili katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8:9 wakati anasema ya kwamba Yesu kupitia kwa kujitoa akapitia umaskini wetu ili katika umaskini wake tukuweze kukua tajiri.
Ndio tukue tajiri.
Ina maana Mungu anataka kutuonyesha ya kwamba hali yetu ya maisha, na ndio maana unaona mtunga Zaburi wakati wote hajajificha. Kuna wakati anaambia Mungu, nioshe kwa hisopo, mimi ni mwenye dhambi, hata nikitungwa katika tumbo ya mama yangu nilikuwa mwenye dhambi.
Ilichukuliwa hatiani.
Na unajua kenye kitatufanya tuwe huru ni wakati ambapo mwalimu Sitati nitaelewa mimi nina hasira, alafu nikienda kwa Mungu naambia Mungu niondolee hasira, lakini nikijifanya kana kwamba niko sawa, hapo ndipo unaona mara mingi kama Wakristo tunarudi tu katika ile changamoto ambayo tuko nayo, ili hali Mungu alikuwa tayari umwambie nina hasira, niondolee hasira, na atakusimamia kabisa.
Kweli. Na atakusaidia. Amina. Mwalimu, kabla pengine nataka tunaingie katika Zaburi 82. Lakini kabla hapo nilikuwa nataka kusema hivi kwa mtazamaji kwamba mtu ambaye ako katika hali hii ya dhuluma si lazima maskini na muhitaji.
Kweli, very true.
Hapana. Kuna vitu ambavyo kama ulivyosema uhitaji uko katika viwango vyote, tabaka zote zina uhitaji fulani.
Kabisa. Hata wa kiroho.
Ndio.
Kuna watu wako na pesa lakini wanamhitaji Yesu. Kuna watu sasa, kumbe uhitaji una viwango. Mtu asione tu tunaongea juu ya maskini. Uhitaji uko kila mahali katika viwango vyote vya maisha. Mwalimu, pia tunaona katika Zaburi 82 Daudi anauliza utahukumu vipi?
Naam.
Utahukumu, how long will you judge unjustly? Sasa ndio tunaona kwamba je, kuna watu ambao Daudi anawaita miungu, ama tuseme hivi, hao miungu ambao Daudi anaongea juu yao ni kina nani? Kwa sababu ameita, ni kama ameita kwamba kuna Mungu alafu Mungu anasema yeye ni hakimu wa miungu
Mwalimu, jambo la Asante. Mwalimu, tukizungumza hapa kuna jambo mlizungumza nikataka kutaja. Kuna watu pia ambao wanatishia watu na Mungu wao. Na kutishia watu na vile wako karibu na Mungu kuliko wengine.
kuliko wengine.
Mungu wangu atakufanyia hivi. Na huyu Mungu anasema ni Mungu wa upendo, pamoja na kwamba sifa zake ni za upendo, ni Mungu wa haki.
Amina.
Mbona tunazungumza kuhusu haki? Maana hata katika hekalu yake maandiko yanatuambia kwamba kwanza njia ya Mungu imo katika hekalu yake. Mle ndani kulikuwa na kuhani. Kazi ya kuhani kubwa ni nini? Upatanisho baina ya Mungu mwenye haki na mwanadamu mwenye dhambi.
Ndio.
Sasa wapo watu ambao Bwana, kwanza kabisa Warumi 13 mstari wa kwanza, na katika uumbaji wetu Bwana amesema kwamba anatumfanye mtu naye atakuwa na mamlaka.
Ndio.
Kwa lugha ya Kiingereza delegated responsibility or authority.
Kweli.
Mwanadamu anapoumbwa Mungu anampa nafasi, tabaka kwa kiwango kidogo tu, ili ya kwamba tukaweze kutisha mambo.
Kweli.
Wengine wetu tumetumia mamlaka tulio nayo vibaya kuwakandamiza na kuwadhulumu wengine, kiasi kwamba tumejikweza hivi kwamba sisi hatumo kwenye vile viwango vya watu wa kawaida. Tumejiweka katika hali ya kwamba hata na sisi tunastahiki kuabudiwa.
Sisi ni naibu Yesu.
Naibu Yesu, deputy. Kwa hiyo katika hicho kiwango,
Nimejaribu.
Sana.
hawa ndio ambao Daudi anasema ya kwamba watu hawa wanajikweza kujiweka miungu, lakini yupo Mungu ambaye hatimaye atawaweka katika hali yao ya sawa.
Sasa kumaanisha anaposema kwamba utahukumu lini miungu, hamaanishi kwamba miungu anaabudu watu pia ina nafasi mbele ya Mungu.
Vibaraka wanadamu wenye mamlaka wanaokandamiza wenzao.
Aha. Asante. Mtazamaji, tunataka kwenda mapumziko, lakini tutarudi, na tukirudi una uhuru wa kutupigia simu. Unaweza pia tuma ujumbe mfupi ama nenda YouTube live, utakuta pale post, halafu unaweza weka ujumbe wako pale ama uulize swali. Na sisi pia tunakubali mtu akipiga simu atoe changizo. Kama una swali unataka kuchangia pia tupigie simu ukaweze kuchangia, lakini usiende mbali, tunarudi hivi punde. Mungu akubariki.
Katika sehemu hii ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri mada hii ilikuwa inaeleweka vizuri. Walimu walikuwa wameleta mambo fulani. Tunataka tuongeze kitu kidogo pengine kabla tuanze kuchukua simu. Mwalimu Edwin, kuna vitu ambavyo pengine ningependa uviweke vizuri. Na vitu hivi pengine ni vifuatavyo, kwamba tunaangalia kwamba kuna watu katika Biblia ambao Daudi ni kama ananena juu yao, ambao pengine walikuwa hivi wakaja wakawa hivi. Unajua kuna vitu vinabadilika. Acha hata wao, tukisema mtu kama mimi sasa, kuna vitu ambavyo nilikuwa natenda katika maisha ambayo sasa ni tofauti, si hata sasa nawahubiria. So unaona kuna tofauti ambayo iko. Sasa pengine utuwekee vizuri tupate kuelewa jambo hili. Mada haswa ya Daudi katika somo hili ni ipi?
Haki. Haki ndio mada kubwa ambayo Daudi anafuatizia. Na msingi wake ni kwamba anapoona watu wakidhulumiwa anatatizika. Maana tabia ya Mungu ni ya haki. Kwa hiyo Mungu unakawia kuleta haki. Na hivi swala ambalo umeuliza ni kwamba katika mitazamo yetu kuna watu ambao sisi bado tunawaangalia katika ule mtazamo wa maisha yao ya kale.
Ya kitambo.
Kuna mahali alikukwaza ukakatalia hapo, haujasonga mbele. Na kama kuna watu ambao Mungu anastahili kuja kuwafanyia ile kitu ni watu kama hawa. Haki ni kwamba kuna maisha ya kale. Sauli alishuhudia kifo cha Stefano. Lakini baada ya haya maombi Stefano anamwombea, hatimaye Paulo anakuwa Paulo anakuja kusema kwamba sasa kitu ambacho nafanya ni kusahau ya kale na kupigania ya mbele. Daudi huyu hata yeye mwenyewe katika maisha yake kamtendea dhuluma Uria. Mwandiko anasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 5 ya kwamba kwa kila jambo alitenda alienda katika njia iliyo nyofu kasoro swala la nani?
La Uria.
La Uria. Kwa hiyo kila mwenye dhambi kwa lugha ya Kiingereza has a future ndani ya Yesu. And every saint, watakatifu wote tunaowajua sasa, they have a past. Kuna mahali Mungu alipowatoa.
Kweli.
There is a Damascus moment katika maisha ya kila mtu.
Amina, amina, amina. Mwalimu Keter, najua mtazamaji, kwanza nikuambie hivi kwamba ujue kuna Mungu na si wewe.
Naam.
Si kama hii.
Asitoe judgment.
Yaani kuna Mungu na and it's not you. Si wewe. Hiyo ujue. Sasa Mwalimu Keter, unajua pia kuna unajua Daudi anasema umwae ama
Naam.
Umwage ghadhabu yako, mimina.
umimine ghadhabu. Anasema umimine, yani
Umwage ghadhabu yako.
sasa ndio tunasema hivi kwamba anauliza Mwenyezi Mungu amwage hukumu yake kwa maadui. Sasa lakini sasa Mungu mwenyewe hebu tusome 58:6 Zaburi. 58:6 Zaburi. Unajua hata Yona alikuwa
58 6.
Akienda
na akili kama hii.
Bora ni hiyo moja.
Ashindwa.
58:6.
Hawa ndio wewe si unaweza wasamehe. Yaani like hawa hawastahili kuanza kusamehewa. Hawa lakini mimi nakujua Mungu.
Alafu unataka kunitumia kama chombo cha kuwasamehe na ni maadui wetu hao. 58:6 kitabu cha Zaburi kinasoma, Ee Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao.
6 na mpaka 8 ndio.
Ee Bwana, uyavunje magego ya wana wa simba, na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi, akielekeza mishale yake iwe imetiwa ubutu, kama konokono ayeyukae na kutoweka, kama mimba iliyoharibika.
Mwalimu kidogo tu nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Happy Sabbath.
Happy day, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Sakuda, napiga kutoka Loitoktok Lasit SDA Church.
Sakuda, unaendelea vipi Loitoktok?
Nashukuru Mungu amekuzidi kuwa mwema.
Amina, uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ni nini kinatokea
Ndio.
wakati viongozi wanapopotosha haki na kuwakandamiza watu waliopewa jukumu
Ndio.
kuwalinda?
Ehe.
Sasa swali umeuliza ni nini kinafanya nini?
Nimeuliza, nimesema hivi, ni nini kinatokea wakati viongozi wanapopotosha
Ndio.
haki
Ndio.
na kuwagandamiza watu waliopewa jukumu kuwalinda?
Asante sana. Asante sana Bwana Sakuda, Mungu akubariki sana.
Amina.
Walimu, nafikiri swali hilo limeeleweka, lakini kuna kitu tulikuwa tunakitafuta. Swali mliandike tu.
Swali tushaliandika.
Tushaandika.
Ndio.
Samahani, ilikuwa tunakamilisha 58 mstari wake wa 8.
Sasa tunaona Daudi anavyoongea ni kama anataka hukumu kwa watu hawa. Mwalimu
Wanaporusha mshale iwe butu.
haiwezi fanya chochote.
Uyeyushe kama maji, ung'oe magego yao.
Sasa tunaona sasa swali pengine tunajiuliza.
Ndio.
Moral, yani hii hadithi sasa, somo hili tunapata hapo. Mungu yule tunayemuomba hivyo tunatarajia afanye nini pale?
Afanye nini wale? Kweli kweli.
Mwalimu.
Asante mwalimu, ni swali umeniuliza nzuri sana. Kwanza tujue lengo la Mungu kwa watu wake. Sisi zote ni watu wa Mungu, ukiwa mwenye dhambi ama ukiwa mtakatifu.
Ndio. Mvua yake inaonyesha yote.
Tuliumbwa na yeye, na katika Yohana 3:16 ikasema na Mungu aliupenda ulimwengu, kumaanisha ni watu wote.
Kweli.
Yesu akasema katika Mathayo 4:5-44 akasema kwamba tupende maadui zetu. Unajua mwalimu, kama kuna test katika hii dunia ya wokovu ni kupenda maadui na tena kuombea.
Adui. Kidogo mwalimu, chukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello. Watumishi wa Mungu hamjambo.
Hatujambo, habari ya wewe?
Mimi naitwa Neema Chebet kutoka Junction ya Maiben.
Aha, uko na swali? Hello. Hello, uko na swali? Ah, nafikiri imekatika. Alikuwa anaharakisha ili endelea mwalimu.
Nilikuwa nasema kwamba kama kuna test ya Ukristo wetu ni kupenda maadui zetu, ambayo ni ngumu sana mwalimu, unless tu ukuwe na Roho Mtakatifu.
Mwalimu Yesu anasema hapo, ndipo muwe wana wa Mungu.
Ni hatari sana. Sasa angalia Daudi, maneno ambayo yametumika kweli pale ni mazito, lakini unaposoma tena katika Zaburi Daudi, Zaburi 18 47 48 akasema kwamba Mungu unipatie, yani uniregeshe yale ambayo maadui wamenifanyia.
Ndio.
Alafu akasema jambo la maana, akasema deliver me from my enemies. Akasema niokoe kutokana, nikomboe kutokana na nani?
Nikomboe.
Na maadui zangu.
Maadui.
Alafu tena akanena akasema kwamba unajua mambo ya kuregesha ama kulipiza kisasi, akasema ni ya Mungu peke yake. Ndio maana yake unaona anamuomba Mungu aregeshe hiyo.
Kweli.
Sasa Mungu tu anaregesha kwa wakati wake. Shida yetu mwalimu ni tunataka tu hapa hapa na tena tunataka vile sisi tunataka.
Sai.
Mwalimu, kuna kitu umeleta hapo pengine mtu tupate kukielewa vizuri.
No.
Kwamba huyu Daudi yeye ni mfalme, ana uwezo, lakini si yeye analipiza kisasi.
No. Si yeye.
Bado anamrudia Mungu.
Anaomba Mungu.
Ndio.
Sasa sijui hamjafikiria, fikirieni mimi ni president, mimi.
Rais.
Tumekupata.
Fikirieni mimi ni president.
Ya
Alafu mlete hii kierere mnakuanga nayo.
Sure.
Muone kutaendaje.
Utatawala mizoga.
Hakuna watu natawala. Yaani kumaanisha kwamba Daudi alimuelewa Mungu.
kabisa.
Kabisa.
Licha ya kwamba alianza akienda kando, lakini alimuelewa Mungu.
Ni kweli.
Sasa kumbe basi Wakristo wa zama hizi ambao wanaliitia kwa jina la Mwenyezi Mungu wanastahili kuanza kumuelewa Mungu ambao
Kumwelewa
Kabisa.
Kweli, kweli.
very true.
wakiba basi hizo dhulma tulikuwa tunaongea hata zilizomo kanisani hazitakuwa,
Kweli.
Hazitakuwa.
Kabisa.
kwa sababu tumeelewa yule ambaye tuna nini, tunamwabudu.
Kabisa.
Nafikiri ndio
Yani, na unajua uzuri wa Daudi, hajaanza mazoea wakati amekuwa mfalme.
Hiyo ndio.
kweli.
Ameanza pale wakati ambapo ametiliwa mafuta, lakini akawa na miaka 15 ya kugoja aingie katika ufalme.
Kweli.
Biblia husema anaenda anampata Sauli aliyekuwa adui yake. Amelala pahali alipoweza kumuangamiza na ammalize.
Lakini akasema kulipiza kisasi si changu, na akamwacha.
Mm.
So hata si mara ya
Mara tatu.
Sisi tungesema hii ni mjinga.
moja. Yeah.
Hii ni mjinga.
So ina maana mwalimu, unajua ni kwa nini Daudi ana ushujaa wa kusema mwaga ghadhabu yako.
Bure. Mm.
Mm.
Ukienda 7:3 hii Zaburi, anasema ya kwamba Mungu, kama kuna kitu ambacho mimi nimefanya kwa hawa watu,
Mm.
Mm.
ukanisamehe kwanza.
Mm.
Tutakuwa na ushujaa wa kusema Mungu wangu atakuonyesha.
Mm.
Kama unajua hauna hila na Mungu. Lakini shida yetu ni hii.
Anaweza anza na wewe.
Unajua akimwaga hii ghadhabu
Hatari sana.
Mm.
na wewe labda uko na mchezo pia, unaweka mchezo kazini. So unaona jinsi ambavyo analeta picha kamili. Unajua kuna watu, kila mtu anachukia injustice.
Mm.
Hakuna mtu hapendi kufanyiwa haki.
Mm.
Lakini shida ya walimwengu tulioko leo, sisi injustice tunaifurahia wakati tu iko kwetu, lakini wakati iko
It is meted.
It is in our favor.
kwa mtu mwingine, wewe sitati.
Mm.
Hata ukienda upigwe hizo mavitu, wewe endelea.
Mm. Mwalimu, nichukue simu tuendelee. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello, Channel Kenya.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Majina?
Majina ni Francis.
Nani?
Francis.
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 Francis. Francis, uko wapi wewe? Unatupigia kutoka wapi?
Niko napiga kutoka Nakuru.
Nakuru.
Asante sana. Uko na swali?
Niko na swali.
Endelea Francis.
Kulingana na mwenzangu vile ameuliza kuhusiana na mambo ya wale ambao wamepatia jukumu la kuelekeza wanapokuwa wamepotoka, hawezi wakawa pia wao ni sanamu ama sanamu wao ni kitu gani?
Ndio. Aha. Unasema wanawezekana wawe sanamu.
Vinyago.
Hiyo ndio swali langu, kwa sababu wakiwa wamepoteza yale maelekezo walikuwa wamepewa ya kuelekeza, alafu wamepotoka na wale wafuasi wakaendelea kuwafuata, sio pia watakuwa ni sanamu ama si sanamu?
Aha. Ndio. Ah, asante, swali nzuri.
Haya.
Walimu, nafikiri mmerekodi hiyo.
Yeah, kweli.
Sasa kuna jambo ambalo pia tuna katika kitabu cha Exodus 3, Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8. Na jambo napenda sana hapo. Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8.
3:7-8.
Ndio.
Inasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio
Mm. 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 Mm.
chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Aha. Ndio.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi.
Nami. Aha. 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 Ndio. Asante. Kidogo tu alafu tu. Hope Channel Kenya.
Yes, hello.
Halo, habari ya jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Obon Daniel Tina.
Unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Mombasa.
Uko na swali?
Na niko na swali.
Endelea.
Swali langu ni hili.
Mhm.
Unaweza pata kama kuna watu wengine wanakukandamiza,
Ndio.
alafu baadaye wanakuja wakusaidie. Sasa watu kama hawa tunaweza kuwasaidia ama tunaweza kuacha kwa sababu walikuwa wakitukandamiza siku za kwanza.
Ndio, alafu wakatubu.
Sasa wanataka msaada.
Oh,
Hawakutubu, wanataka ujisaidie.
sasa wanataka msaada kutoka kwetu. Haya, asante, talijibu. Salimia watu wa Ndiwa.
Hii safari ya imani.
Nitawasalimia wote.
Asante.
Safari ya imani si mchezo.
Ile swali limevaa suti.
Si mchezo.
Nakwambia.
Kabisa.
Sasa tumeona hapo katika Kutoka, mwalimu.
3:7-8.
Tatu.
Mungu anasema nimeona mateso mnayopitia chini ya watesi wao na wasimamizi wao, na
Nikasikia kilio chenu.
Wasimamizi
nimesikia kilio. Alafu anasema nitashuka.
Nitashuka.
niwaokoe.
Nitasimama.
Hata amesema nimeshuka, lakini ujue ni miaka 430.
Nimeshuka 30 baadaye.
Miaka 430 baadaye.
Aha.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 6 mstari wa 9 ukishuka, ati nikatazama chini ya madhabahu mbinguni, nikaona mioyo ya roho za
Mm. Mm. Mhm. Kaona roho.
Ya watakatifu
watu watakatifu wakilia wakisema tulipizie kisasi.
Mm. Mpaka lini Bwana?
mpaka lini Bwana?
Mpaka lini Bwana?
Mm.
Mungu akasema ngojeeni kwanza, kuna wengine pia wananyongwa kama nini.
Mhm. Wajeni wenzao.
Kuna wengine bado hawajanyongwa, watanyongwa kama nini, alafu ndalipiza kisasi wholesale.
Bado kipimo ni hicho hicho. Kwa pamoja.
Also
Wholesale. Sasa ndio tunaona kumbe Mungu ana wakati wake.
Ndio.
Yeah, sure.
Hata kama tutalia, Mungu ana wakati wake. Unajua nani alipokuwa anaandikia Timotheo, nani Paulo?
Mm. Wala.
Paulo.
Mwisho anasema nimepiga vita vizuri.
Mm.
Unaona? Alafu hapo chini mstari wa 8 ile 4:8 Timotheo wa pili anasema Lakini Mungu ambaye ni hakimu wa haki.
Mm. Yeah.
Sasa kumbe Mungu ni hakimu wa haki. Sasa tuseme, nafikiri mtu ambaye anafikiria mambo haya tumwambie tu kwamba inaweza chukua muda.
Ndio.
Yeah.
Lakini itatendeka.
Hakika
Itatendeka.
Itatendeka.
Kabisa.
Alafu walimu sasa nafikiri nikubali tu niwaulize kama tunaweza jibu maswali, alafu na sehemu ya mwisho ya hekalu.
Swali la kwanza ambalo linawiana na swali la pili ni wale viongozi waliopoteza haki, wanaongoza katika njia isiyo ya sawa, kukandamiza watu.
wanakandamiza watu na hali watu wako chini yao walipewa.
Aha.
Kidogo nichukue simu mwalimu.
Ndio.
Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello?
Hello, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Tom
Unatupigia kutoka wapi?
kutoka Mombasa.
Mombasa.
Naam.
Asante, endelea.
Naam, nina swali nauliza.
Ndio.
Tumeambiwa kwamba Mungu atasimama wanyonge na wenye hawana haki wakiteswa.
Ndio.
Sasa swali ni atasimama wakati gani? Wakati huu ama wakati wa hukumu?
Asante sana, swali nzuri.
Asante.
Barikiwa. Nafikiri tulikuwa tuko hapo tu.
Kwa hiyo viongozi wanaopotosha haki.
Hilo swali. Ndio.
Yule wa pili akauliza kama wao ni sanamu vile vile kwa sababu wamepotosha haki na are they also idols or demigods as you said.
Ni idols.
Nafikiri katika ili swali la kwanza na la pili mwalimu zina uhusiano, na kama utaruhusu kitabu cha Yeremia 23. Bwana anazungumza kuhusu viongozi hawa ambao kondoo wao hawakuwalisha, lakini wale ambao
Tuisome mwalimu. 34 anza 9 Ezekieli. Ezekieli 34:9. Hiyo ndio kichapo kiko hapo.
Ndio hapo.
Pastor yuko hapa, hatutaki pastor na wazee wa makanisa wako hapa.
Alafu Yeremia 23.
34
34 anza 9.
inaanza inasema, kwa sababu hiyo enyi wachungaji,
34:9.
Ndio.
lisikieni neno la Bwana.
Ndio.
Aha.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi na kuwalisha kondoo.
Ndio.
Nao wachungaji
Ya kuwalisha kondoo. Kazi ya kuwalisha kondoo. Aha.
nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
Nao wachungaji. Mwalimu ulikuwa wengine ulikuwa naye.
Hatari sana.
Hiyo nayo ilikuwa ni Yeremia 23.
Ndio.
Ole wao wachungaji mnaoharibu kondoo za malisho ya Bwana na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi juu ya wachungaji, mumetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatafuta. Angalieni, nitawalipiza uovu wa matendo yenu, asema Bwana.
Bwana
Kwa hiyo kiongozi yeyote yule, ima ni wa kiroho ama ni wa mataifa, kama anatumia mamlaka yake vibaya, aelewe ya kwamba naye kuna kiongozi wake aitwaye
vibaya.
Aha.
Mungu ambaye hakika atasimama.
Amen.
Lini ndio tumeulizwa kama atasimama lini. So hatimaye Mungu atasimama na haki itatendeka.
Asante. Kuna swali lingine la pili alisema, je, hao ni
Ni kweli.
Kama ni sanamu,
Ni sanamu.
sanamu?
nafikiri anaturegesha kule kwa miungu Zaburi 82
Ya pale. Ya ilieleweka ya kwamba katika Zaburi 82
Ndio, endelea mwalimu.
na 2.
wale miungu Mungu anaosema kuhusu ni viongozi. Ielewekwe vizuri, na ndio sababu Yesu anakuja kuwauliza tena katika kitabu cha Yohana 10:34.
Ndio.
Je, Mungu si alisema wengine ni miungu? Mbona mimi mnaona kama ninadhihaki?
Sasa mimi nikisema ni Mungu mna shida gani?
Ya, mimi nikisema mimi ni Mungu kuna shida. Kwanza alisema mwana wa Mungu, hata si Mungu kabisa. Sasa anauliza ni kwa nini mnasema hivyo basi? So cha msingi ni kwamba hapa ningependa pia tunaposema mambo ya wachungaji, kumbuka ni yote kamili.
Ndio.
Anaposema mambo ya miungu, tumesema ni viongozi, lakini kama vile tumesema mara ya kwanza, kila mtu ana nafasi yake.
Ndio.
Mchungaji, Mungu mwenyewe si ameshasema katika kitabu cha Ezekieli, atawatoa wenyewe, hawatakula kondoo wake tena. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio tulisema mlipiza kisasi ni yeye mwenyewe.
Si wewe.
Lakini hata hivyo, mtu wa Mungu ambaye pia na wewe unaongozwa, Biblia inasema usitoe kibanzi Jicho la mwingine na bado lako haujalishughulikia.
Boriti. Wewe una boriti.
Yako hujalishughulikia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 2, Biblia husema ya kwamba omba kwa ajili ya hao viongozi ili mkae na amani na utulivu.
Ndio.
Wakati ambapo tunaona nchi yetu hata kanisani kwetu hatuna amani na utulivu, nani amelegea kazini? Huyu mtu ambaye anayeongozwa, maana amepewa mandate ya kwamba wewe ndiye utakaowaombea. Maana mamlaka yote Mungu anasema haikuja kwa sababu ya mtu mwingine, niliruhusu. Aliruhusu wawe ni wabaya, wawe ni wazuri, aliwaruhusu wakawa pale.
Warumi 13.
La msingi mimi kazi yako na yako mtazamaji wetu, mtu afanye pati yake.
Sasa kila mtu afanye pati yake. Mwalimu, swali lingine.
Hapo ndo Daniel sasa Ndiwa, Daniel kutoka Ndiwa sasa anauliza swali.
Mwalimu, kuna maswali mengi.
Mnasema tuwaombe.
Ehe.
Lakini hapa kuna wale wametukandamiza sasa wanahitaji msaada, ambako pengine maombi ni mojawapo. Tufanyeje?
Hebu niulize kitu mwalimu.
Safari ya imani ni ngumu.
Niulize swali moja.
Naam.
Yesu alipokuja hapa duniani sisi tulikuwa nani? Maadui.
Bila shaka.
Kweli.
Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Hello. Hiyo nafikiri tumepoteza. Sasa sisi tulikuwa maadui. Lakini yeye hakusema kwamba hawa maadui, sitaenda kuokoa, hapana.
Sitaenda kuoa. Hapo
Ndio maana hata sisi lazima tuige mfano wake.
Kabisa.
Hata mtu kwanza, mimi kuna watu ambao unajua maisha yangu ya kierere watu wengi hawanipendi.
Katika hayo maisha.
Unajua mimi niko na marafiki na maadui nusu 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 kwa hii maisha yangu.
You need help. Unahitaji msaada mtumishi.
Kuna watu wananipenda sana, kuna watu wananichukia sana katika maisha yangu. Lakini point kubwa ni hii. Hata hao wenye nasikia waliongea mbaya ama wamesema nini, mimi wakiwa na shida, mimi
Yeah. Very true.
Unawasaidia.
Utawasaidia.
siwezi ngojea. Nitaenda kuwasaidia. Na mara nyingi nimegeuza mawazo ya watu dhidi yangu kwa sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu mi najua si yeye, ninajua ni ule adui wangu haswa ndio ako ndani ya huyu mtu, unaona. Sasa nikiangalia kwamba Edwin ndio mtu ananichukia, nitakosea.
The bigger picture.
Ni shetani ananichukia lakini anatumia Edwin.
Ni kweli.
Aha.
Sasa Edwin lazima nimsaidie.
Asante.
Ni kweli.
So, swali la mwisho mwalimu, katika orodha
Ile
Kuna
yetu hapa.
atasimama.
zingine niko, kuna mengine niko nayo hapa.
Huku tu alikuwa anauliza sasa Mungu atatenda haki lakini atasimama lini?
Atasimama lini?
Okay.
Swali kutoka Mombasa.
Wacha nijibu hilo mwalimu.
Haya, sawa mwalimu.
Asante. Kitabu cha Danieli 12:1 ikasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wake, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au tangu.
Hauja kuwepo.
Na hii ni wakati ambapo mwalimu Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye pia ni Mungu, atasimama
Yesu.
Upande.
wakati sasa chenye anafanya sasa hivi ni kushughulikia mahitaji yetu katika hali ya kutupatanisha na Mungu mwenyewe.
Kweli.
Maana yake sisi tu wenye dhambi, yeye ni mpatanishi, Mungu ni mwenye haki. Sasa atasimama wakati mlango wa rehema unafungwa, kumaanisha kila mtu amepewa nafasi.
Kweli.
Kwa mfano mwalimu, kama sasa kulikuwa na dhuluma ambayo ilifanyika, kwa mfano Abrahamu ama hata ule jamaa wa kwanza ambaye ni Abeli. Abeli aliuliwa na ndugu yake. Haki yake itatendeka lini? Ni wakati Mikaeli atasimama ambaye ni Yesu Kristo. Wakati mlango wa rehema umefungwa na kila mtu ashapewa nafasi ya kuokoka. Sasa wenye kutenda mema watende mema, kama kitabu cha Ufunuo 22 inasema, na wenye kutenda haki waendelee kutenda haki.
Ufunuo 22. Asante.
Hapo ndio Yesu anasimama.
Asante sana. Nafikiri hiyo imeeleweka vizuri kwa sababu kila mtu analia, Mungu kunaendaje?
Yeah.
Kunaendaje? Ndio maana lazima tuelewe kwamba Mungu pia ana kalenda yake.
Hapo na kana.
Na ni kweli kwa sababu mwalimu, niruhusu tu.
Naona vile umekuja.
3:9 inasema Bwana hakawii. Hiyo ni Petro wa pili 3.
Petro 2:3-9.
Bwana hakawii. Lakini ukirudi 8 anasema ya kwamba msilisahau wapenzi, msilisahau jambo hili. Jambo gani? Ya kwamba siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000.
Siku moja kwa Mungu ni kama miaka
1000.
So hivyo venye mwalimu amesema ni kweli, Mungu atasimama wakati wa hukumu. Lakini kulingana na Biblia ni kwamba hata wakati huu kwa waliogandamizwa kuna uwezekano tusipate full judgment kwa sasa, lakini hata huyo ambaye amedhulumiwa, Mungu anasema bado atamsimamia.
Ndio.
In the land of the living.
Ukisoma ile Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka 11 inasema
Asante kwa kunikweza. Tusome hivi, nasema hivi.
5.
Huku
5 kuanzia 8.
8, muwe na kiasi na kukesha, Kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Okay.
Endelea.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Aha. Endelea.
10 inasema, na
Aha.
Mungu
Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo,
aliyewaita utukufu wake,
Ndio.
mkisha kuteswa kwa muda kidogo,
kuteswa,
Najua muda kidogo inaweza kuwa miaka 10. Aha, endelea.
mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia
Kwa muda kidogo. Aha. Alafu
kuwatia nguvu,
nguvu.
11.
11 inasema, uweza una yeye hata milele na milele.
uweza na milele.
Amina. Amina.
Tumeelewa?
Ni mzito hiyo.
Kabisa.
Asante. Katika online sasa kwa mitandao, rafiki yetu mmoja anaitwa Wilberforce Ombito anasema leaders who think that they have the authority of God and treat people unjustly and oppress the poor, what will happen to them? Explain to us to understand.
Nafikiri tumelijibu kimbele.
Watu wameteswa.
Hatimaye Bwana atasimama.
Amen.
Kama ni wachungaji, uchungaji utapokonywa, kondoo waliodhulumiwa watauishwa, wawekwe chini ya himaya tofauti.
Itapokonya.
Kabisa.
Najua kuna wakati ambapo Mungu anaweza leta hata aibu kwa huyo mchungaji.
Mchungaji.
Mchungaji, very true.
Hata mzee wa kanisa.
Unaweza shikwa hata na pesa.
Hatari.
Sasa lazima utumie pesa.
Nishaona hiyo, si ati ninasema kwa miaka yangu mimi ni mzee. Nishaona watu wakishikwa kwa vitu zingine unashindwa wa.
Nina.
Sasa itawezekana, nafikiri Wilberforce amejibiwa. Wilberforce pia na swali lingine la pili anasema explain to us who are the poor and needy in the context of the lesson of this week, using spiritual and physical in the context of lesson poor and needy. Nafikiri pia unakumbuka tulisema kwamba the poor and needy sio ndio vulnerable peke yake.
No, not necessarily, kwa sababu maandiko imezungumza kuhusu wale mayatima, mawajane ambao katika mahitaji yao ya kimwili wana upungufu.
Si ati wameane tu.
Lakini Kristo katika mahubiri yake ameanza kusema kwamba tena ni heri maskini wa roho. Kwa hiyo kumbe kuna umaskini tofauti na hali hii ya kawaida. Kunao ambao wanalia kwa sababu ya mateso wanayopitia kwa sasa. Mungu anasema kwamba watafanya nini? Hatimaye watakuja kunyamazishwa and they'll be peaceful. Wale ambao wana njaa na kiu kwa sababu ya wokovu watakuja kushibishwa. Kwa hiyo mahitaji yapo. Ulivyotangulia kusema mwalimu, mahitaji ya kimwili ushamaliza, uko sawa. Lakini katika masuala ya familia kuna dosari, wewe ni muhitaji.
Uko na shida
Familia yako iko sawa, lakini kazini msongo, hapo wewe ni muhitaji. Kazini uko sawa, lakini binafsi yako suicidal thoughts hazikutoki, laana za mababu zinakufuata. Kwa hiyo tuna mahitaji tofauti kila mmoja, lakini tatizo kubwa kabisa ni shida ya dhambi na madhara yake.
Kweli.
Kweli.
Dan Kalu, mwalimu wetu wa uchambuzi, anasema mjambo walimu, Zaburi inanipa moyo kuona waliotajwa katika Biblia ni watu wa hisia kama sisi. Yakobo 5:17. Nafikiri tuisome.
Yakobo 5:17. Elija alikuwa ni mtu kama sisi.
Yeah.
5:17 kitabu cha Yakobo inasoma, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Unajua Yakobo alikuwa ananena juu ya swala la imani.
Ndiyo.
Kwamba kama Eliya aliomba mvua isinyeshe ilinyesha.
Si ati alikuwa special.
Sembuse.
Si ati alikuwa
Sembuse.
Very true.
kumbe kwa imani tu inawezekana. Sasa kumaanisha hata kama tuko katika hali hizi za misongo, inawezekana kwamba tukiwa na imani kwa Mungu atatupa amani katika mioyo yetu na tutavumilia hata siku ambayo mwenyewe ataiondoa.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kishindo. Amina.
Alafu anasema hata tukue na udhaifu, Mungu aliyesikia Daudi atanishughulikia mimi pia.
Amina.
Amen.
Alafu akasema salimia walimu wote. Sasa sasa walimu, tunaona kwamba kama tulivyosoma, walimu pengine mpate kusema hili, nilitaka kufungia kwa hili kwamba hekalu linatuonyesha vipi juu ya hukumu. Unajua hekalu, kumbuka, lilikuwa na chumba cha nje.
Mwalimu, sijui nianze mimi.
Sawa.
Mchungaji huyo kulikuwa kuna mawe mawili kwenye kifua chake.
Naona inakuuma. Ndio.
Mkono wa kulia ni Urimu na Thummim. Bwana akisema ndio, mkono wa kuume unaangaza mwangaza.
Ina blink.
Kama jawabu lake la, hata akienda kuuliza Bwana tuende vitani, akisema ndio, tusiende.
Yeah.
Wana wa Israeli wanapouliza Mungu tuvamie Dan, baada ya kwamba Dan yule mwanaume ambaye bibi yake alinajisiwa akauawa, wakaenda kuuliza Bwana tuende tumvamie, like justice is to be met. So katika hekalu kifuani mwa mchungaji tayari kulikuwa na dalili ya kwamba haki, Bwana akikubalia ndio, akikataa hivyo.
Ndio. Aha.
Alafu the reconciliation, the sacrifices, justification ya mwenye dhambi anayekuja kwa kupitia damu.
Amina.
Hivi ina maana tunapoongea kuhusu mambo ya hukumu ni habari njema kwa wote ambao wako katika uso wa dunia.
Ndio.
Maana hukumu inapokuja, kitabu cha Ufunuo 14 ile 7 inasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja. Na ndio maana mimi na wewe lazima watu walimwengu wajue ya kwamba hukumu haikuji kama tishio. Unajua shida ni kwamba tumechukua hukumu ni tishio kwetu, lakini hukumu inakuja ili tuweze kulipiziwa kisasi, si kwa hawa tu waliotutesa, lakini kwa yule ambaye ni adui yetu Ibilisi, ambaye ni shetani, ambaye anatufanya tunagonjeka, anatufanya tunakufa. Na ndio maana Yesu anasema, Mungu anasema nitasimama. Nitakaposimama, kile nitakachofanya ni kwamba nitakutoa katika ile changamoto uliyokuwa unayopitia. Changamoto ambayo mwalimu alitaja akasema changamoto kubwa sana, it is sin problem. Hiyo ndio ambayo imetugandamiza hivyo. So cha msingi ni kwamba furaha yetu, hukumu inapokuja katika hapo hekaluni, Biblia inasema kitabu cha Revelation ya kwamba 8, ya kwamba atasimama wakati ambapo atakapokuwa amemaliza kazi. Na moshi ikajaa hekaluni. Ilipojaa hekaluni, anakuja na anatufanyia haki.
Amina.
Tuzidi kumwamini huyu Mungu.
Amen. Mwalimu, na unajua pia tuangazie tu pia kwamba ile hekalu Daudi analonena juu yake si hekalu la duniani.
Kuongezea. Ni la mbinguni.
Si la dunia jasho.
Endelea mwalimu.
Ndio maana yake akasema katika Zaburi 71 nafikiri ndio ikasema njia ya Bwana i katika hekalu.
Hekalu.
Na hapo ndio tunapata wokovu. Inafaa ieleweke kwamba mpango wote wa Mungu kuleta wokovu kwa mwanadamu iko tu kwa njia ya hekalu. Yesu kufa msalabani, damu kumwagika ili ninunuliwe niliyepotea, ni hapo hapo tu katika hekalu. Na Yesu alipaa si kwa damu ya wanyama na mbuzi, hizo zilisha. Alipaa na damu yake ambaye ni safi, ambaye haina dosari, ili mimi na wewe tupate hiyo wokovu.
Amina.
Alitununua kwa damu yake ambaye iko na dhamana kubwa sana. Ndio maana yake tunasema aliacha utukufu, akaacha ile riches, yani wokovu, yani utajiri, hili aje akuwe pua, yani akuwe mwenye anaonekana hana, kwa sababu yangu na wewe, ndio turithi ile ambayo iko mbingu.
Utajiri kwa sababu yangu uwe na. Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Karibu itishe wito boss.
Ningeitisha.
Na umekuja vizuri. Mtazamaji, nafikiri imeeleweka kwamba siku moja tutasimama.
Amen.
Haijalishi itachukua muda gani, shetani atatugandamiza, wengine tutakufa, lakini siku moja tutasimama. Kama alivyosema mwalimu, usigandamizwe na wewe pia ni mkosaji. Itakuwa hasara kwa sababu utagandamizwa na utakarangwa tena.
Na ugandamizwe.
Sasa hakuna haja. Afadhali ugandamizwe kuwa kwa Kristo ili yeye akupiganie. Yeye anapigania watoto wake, naye amekupa nafasi, ametupa sote nafasi tukamtafute yeye ili ndani yake tupate suluhu ya mambo yote. Yeye ndiye mwenye nguvu naye hashindwi, kumaanisha kwamba chochote kitakachotendeka atatushindia.
Amina.
Amen.
Tunataka kuondoka katika studio, lakini kabla ya hapo mwalimu wetu tufungie kwa ombi.
Kweli na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye haki kamili, umetufundisha ya kwamba utasimama. Tu mashahidi ya kwamba umesimama nasi katika maisha haya ambayo tunaishi, ambayo hatuishi sana. Lakini tunakutukuza kwa sababu hivi karibuni, wakati ambapo hukumu inakuja ili uweze kutulipisia kisasi kwa adui yetu Shetani, tunaomba ya kwamba uzidi kusimama pamoja na kila mmoja wetu.
Simama na familia hii ambayo moja inapitia uchungu katika wakati huu. Kuna hali ya kuzorota kwa uchumi, watu wanalia kwa ajili ya magonjwa, watu wanalia kwa sababu ya mambo ambayo inawagandamiza. Lakini tunaomba imani hii iweze kuwa ndani yetu ya kwamba umetuahidi utasimama. Tunashukuru kwa kipindi cha siku ya leo, kitupe nguvu na kitupe uwezo wa kuweza kutazamia nguvu zako, ambapo wewe mwenyewe una uwezo wa kutushindia. Hadi wakati mwingine, tunaomba utubariki sote, tupe neema yako hata katika siku hii ya Sabato, ukatujalie tupate pumziko la kweli, tusaidie tusiweze kuingia majaribuni, bali utuokoe na yule muovu, maana tuomba kwa Yesu aliye daima haki yetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Asante sana walimu. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Uchambuzi wa Biblia. Tunaomba kwamba Mungu akubariki wikendi nzima.
Amen.